Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Okay, it is what it is in African City. Pale mpaka inabidi zingatiwa ni hiyo. Hiyo pale Baba Lao TV tena, make sure una subscribe, like, pia jaribu kutana notification utakuwa umetisha sana. Today nitakuwa nakusogezea mtu mkubwa, mtu bamba sana. Toka ni Tito Man. Na leo nimekuja kumtembelea kwenye location yake hapa. Movie yenyewe sijajua, labda yeye atapata kutuambia na tupate kujua nini actually kinapoendelea, na kama unavyoona location yetu hapo, watu ni wengi, watu wamepoa sana. Oh, acha tumsikilize na tuende kujua mawili matatu kutokana na situation hii ya leo hapa. Inakuwaje blaza?
Sana.
Kibosi?
Bule mule.
Naona blaza leo umewaka kwenye mambo yako.
Kwenye chekecha chekecha mwana tumlete. Chekecha chekecha mwana tumlete.
Ndio nini na swala kichawi chawi.
Ina maana hizo ni lugha zetu sisi wachawi.
Ndiyo.
Bwana hapo kujipendekeza na kupa cha uso unaona kaa.
Aya. Nakubali.
Kama kawa.
Ya Tito, leo asubuhi yetu ya leo imeanzaje kaka?
Haya, leo ndo kama hivi imeanza kwenye swala la kazi ambazo niko naipiga hapa.
Ndio.
Ila kuna kitu ambacho nimekifanya tu asubuhi, nilioga nikapiga mswaki, ndo kama hivyo.
Nakubali sana. Ya Tito kama Tito, na hii hapa ni movie yetu gani au ni movie haswa unataka uende upatie watu maadili gani? Maana nikikuangalia mikono naona vibuyu mzee wangu, sikuelewi kama ni masuala ya kichawi kama nini au ndio masuala ya uganga uganga hayo kaka.
Bwana, mambo tunataka kumuonesha mtu kwamba usisahau asili yako.
Ndio.
Asili yako usisahau, hii ni asili yetu sisi watu wachawi.
Ndio.
Sisi tunatoka kwenye asili ya uchawi.
Ndio.
Na ukipata kidogo ambacho mzee amekuachia usikose kumpata mdogo wako.
Bye.
Ndo kama hivyo, nampa mdogo wangu kwenye hizi scene ambazo anazicheza katika hii movie. Nampa kidogo na yeye anaenda kushambulia huko.
Ndio.
Akikosa huko anarudi tena, nampa kingine, na akipigwa huko tena anarudi, kaka niongezee, ndo kama hivyo.
Ya tuseme ndio kibuyu kikubwa pale unatema cheche.
Mimi ndo mganga mwenyewe.
Nakubali.
Kwanza sio mganga, mchawi mwenyewe.
Sisi tunasikia tetesi zinaendaga mchawi na mganga kitu kimoja au si?
Mganga ni mganga na mchawi mchawi tu.
Kivipi sasa?
Mganga, unajua mganga anaweza kutibu, pia mganga anaweza kuroga ndio, lakini anajua jinsi gani ya kukutibu.
Ndio.
Ila mchawi swala la kutibu sahau.
Nakubali. Sawa, wewe Tito ulijiwezi kwenye swala kama hilo kwenye movie hii hapa hivi. Na haijakuletea ugumu wowote wa kuigiza sini kama hiyo?
Mimi unajua ni ruatan kwenye swala la movie.
Ndio.
Ni muda mrefu, kwa hiyo sina yote utaniweka tafanya.
Nakubali. Yeah. Na hiyo jibezi ya Tito. Tuseme dada yako alikuwa na kitu kama ndio, tuseme kama ndio, tuseme familia yenu yote ndio ilikuwa na kichawi tu kwenye sini hizo, au kuna wengine sasa mlikuwa mnapimishana nao au kushinda nao kabisa?
Kwenye hii movie inaonekana kwamba mimi ni mchawi, lakini kuna dogo mwingine naye ana nguvu ya kimungu. Kwa hiyo hapo ndo tunaenda kuonesha kwamba Mungu ndo muweza wa yote. Hata kama wewe ni mchawi, umetumia miti, umefanya nini, lakini siku ni siku utakuwa less down kwa sababu Mungu ndo muweza wa yote. Kwa hiyo sisi tumecheza upande wa uchawi, mimi na dadangu, na kuna dogo amecheza yeye na mjomba wake wamecheza kwa upande wa Kikristo, watu wenye imani zao.
After today kaka, jana mimi nilipita story katika na tetesi nyingi sana tu, watu wakifuatilia masuala ya YouTube yako kaka, nasema ah, mbona Tito akiigiza na Jackson ndio huwa movie zao zinaendaga na kasi sana, zinatembea, zinafuatiliwa na watu wengi sana. Lakini kwa wale wengine pande zingine unakuta watu wengine ziendagi na haziendagi hata viral sana, yaani zinaendaga tu kwa speed ya kawaida. Vipi kaka, issue hii inakaaje hapa?
Unajua nini? Kila kitu ni damu ya mtu na jinsi ambavyo mnatengeneza movie zenu. Unajua mimi na Jackson ni watu ambao tuna muda mrefu, pia tunakubali kushauriwa. Tukifanya kitu mimi na yeye ndio maana kinaenda, kwa sababu sisi wawili tukishauriana, bwana tukae chini, bwana tufanye kitu fulani na nini na nini, ngoma wage na sepa kama ina akili nzuri.
Nakubali sana.
Alafu tena ni watu ambao tunasikilizana kiufupi.
Ndio.
Alafu wanasemaga nini kwa Kiingereza? Nini, yani ile tumeendana, wanasemaga nini? Nini kwa Kiingereza nimesahau kidogo jamaa.
Mmeendana kwa Kiingereza.
Yani tumeendana kwa Kiingereza wanasemaje?
Ah, no sana mpo pea. Au nimekosea?
Yani wala ndio hivyo, kwa yote ambaye anajua kwa Kiingereza ataniambia, lakini ndio hivyo. Yani mimi na yeye tumeendana, damu zimekutana. Kwa hiyo tukifanya kitu kinaenda.
Nakubali sana. Nataka nitie swali masuala unako kidogo kwenye ile movie yenu ya nandi ile ya utabiri wa mwakani. Watu wanasema mle Tito umetisha sana sehemu ya uganga. Na leo pia nimekukuta hapo kwa sehemu ya uganga. Watu ndio sini kabisa, unasema mwaka 2020 nataka nianze kujikita tu kwenye masuala ya uchawi tu, sitaki sini zingine.
Kwenye ile kama kuna mtu aliniambia mimi ni mganga alikosea.
Ndio.
Mimi ni mtabiri.
Nakubali.
Ina maana kwamba mimi naongea na Mungu face to face. Tunaongea naye, bwana vipi kitu kitachotokea mwakani? Ananiambia, anakuja kuambia binadamu.
Nakubali sana.
Kwa hiyo ile pale mimi sio mganga. Mimi ni mtabiri ambaye nakutana na Mungu, ananionyesha kila kitu, bwana ndugu yangu fanya hivi, fanya hivi, kama vile Musa na Nabii Isa, vitu kama hivyo. Ndo kama nimecheza mle. Na nimefanya vizuri kwa vile ambavyo binadamu wamedai.
Ndio.
Lakini kwangu mimi naona kama vile nilikuwa down sana. Na mara nyingi tutakuwa tunagombana na Jackson kwa sababu ananipa movie ambazo yani sehemu ambayo naona niko chini sana kwenye kucheza.
Yaani tuseme unakaa chini sana tu unaona masuala kusema simama wima nini?
Kiwango.
Ah, nakupata kidogo kidogo hapo unabumudu.
Naona kama kaka kitoto bwana, nipe ngoma za kutosha za kuvuruga akili.
Nakubali. Yaani unaona kama vile hakuchangamshi kabisa, yaani anakuacha vizuri sana.
Si, yani ananiachaga chini sana, anakuja ananipa kaka sineti mimi ni mtabii. Ako si nitakavunja tu nitacheza kama sina akili nzuri.
Tito kama Tito. Nakubali sana.
Acha kabisa ndugu yangu.
Unaweza kaswali tu kamoja tu hapa kwa kinoko. Hivi wai wachoa wanazoea kuvalia sana vyeusi na vyekundu. Hivi ushakujiuliza ni kwa nini?
Mimi nahisi kwamba ni maagizo ya shetani kuagiza yale alivyoagizwa kutoka mbinguni. Pia nguo nyeusi ni nguo yenye nguvu ya giza. Mara nyingi sana giza ni kitu ambacho hakionyeshi. Na humo kwenye giza ndo panatokeaga vitu vingi sana. Na ndio maana hata ukivaa nguo nyeusi ukiwa kwenye jua unajikuta unaweza kujikuta kwamba una fukutu nyingi sana kwenye mwili. Ile inatokana na nguvu ya nguo nyeusi.
Nakubali.
Kwa hiyo nguo nyeusi ina nguvu yake ndani yake. Kwa hiyo
Usitaki kuamini kama mimi ni mchoyo baba, maana kuna unaweza kuniangalia sana ndugu yangu. Ni nguo kama nguo nyingine tu.
ndio. Ila lakini sasa wewe sio vitambaa hivi. Kuna nguo maalum.
Ndio.
Na nguo nyeupe ni nguo ambayo nyekundu.
Vyekundu.
Nyekundu ni damu.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni ishara tu ambayo inatokea kwamba chochote naweza kufanya.
Ndio.
Nipo kwenye, yani nipo kwenye wanasema dangerous. Yani nipo kwenye hatari, naweza kufanya chochote.
Hatari.
Na ndio maana ukiona nguo nyekundu usiku utakula mbio, sio kawaida, hasa kwenye kanzu.
Ndio. Hivi unaamini uchawi Tito?
Uchawi na waamini, yeah, na uamini, yeah, uchawi na uamini kama nini yani, uchawi na upenda kuliko hata chochote yani duniani lakini.
Nakubali sana. Hivi labda uko unalala usiku unasikia ile milio ya bundi. Kichwani kwako kunakuja image gani au kunakuja picha gani?
Ni ya bundi. Najua tu kama ni washikaji wamekuja kutembea na mambo yao, wanapiga misele, kama inawezekana kuongea na mimi waje, yani najua tu ni washikaji wako kwenye mambo yao kifupi.
Nakubali sana. Acha nisikupoteze muda Tito, acha tuone watoto kwa nao tuanze tu kitu kimoja na nikuulize kaswali kimoja kama mwisho, maana najua kwa location wasije wakakuita chapa hapo ndio kwa vingine. So hivyo naiba iba tu kaka.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwamba
Nasema naiba iba tu hapa sasa.
iba tusikie.
Nakubali. Hivi kuna tofauti gani kati ya uwaraza na upara?
Ubaraza na upara. Ubaraza unakuwa pembeni kuna nywele. Ila upara babu. Hata awali sijui nisemeje, hakuna nywele yani, ina maana hamna nywele chochote yani. Ina maana walaza hapa mbele hapa panaweza kuwa na uwalaza kama hivyo, pembeni kuna nywele.
Ndio. Nakubali.
Lakini kwenye upara panakuwa humu mote hamna nywele, ina maana huo ni dongo upara.
Nakubali. Tito kama Tito.
Kama hivyo.
Wakati kuna mwingine aka comment kaza hapo na kama maelezo yako aka drop chini hapo kwenye comment utapata ukasoma baadaye. Watu wale kutoa gazeti na neno moja ya mwisho kwa mafanisi wako pia mafanisi wetu wa Baba Lao TV.
Fursa Baba Lao TV, cha muhimu tu mnakijua, ili upate taarifa kwa wakati lazima ubonyeze hicho kialama.
Nakubali.
Ukishabonyeza najua kila kitu kitakaa sawa, ila usisahau kucomment na ku like.
Kubali sana.
Pia na wale ambao wananifuatilia mimi, jamani, mimi na shida na hela. Sina kingine cha kusema, nina shida na hela. Kama wewe unanisikia, tafuta namba yangu ya M-Pesa wewe nitumie hela.
Jaribu ukataja basi, labda kuna wako msamaha wao anapita zake kwa maswali yetu yote hivi anaweza kasikia huruma.
Kuna 07 45 79 48 58. Narudia tena 07 45 79 48 58. Jina kidogo litakuja la ukoo, utaniuliza mimi, nipigie kwanza.
Nakubali sana. Tito kama Tito.
Kama kawa.
Kwa hiyo ndio kupiga story na Tito. Huwa nimekueleza kile question hapo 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 damu sana behind the camera nipo na Zeus. Huwa make sure una subscribe, like, pia jaribu comment, utakuwa umetisha sana. Buba.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.